Bismillah walhamdulillah thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Samahatu Sheikh Dr. Abubakri bin Zubair bin Ali hafidhahullah, mgeni rasmi wa hafla hii, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukimwakilisha wewe Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, viongozi wa meza kuu wote mliopo hapa na waalikwa wenzangu. Ama mimi niko nyumbani, nimepewa pia nafasi ya kutoa salamu kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambayo pia ni matunda ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kwamba uwepo wa jumuiya hizi ambazo zinaisaidia serikali yetu ni katika matunda yake, ni katika malezi yake aliyotulea, na hata sisi kuwa viongozi katika jumuiya hiyo ni sehemu ya miongozo yake. Tunapozungumzia miaka 55 ya BAKWATA tunazungumzia jambo kubwa sana. Miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, wakati inaanzishwa mimi nilikuwa akhera. Nilikuwa akhera kwa maana sikuwepo. Mwaka wa 68, ni mbali sana. Mimi ni kijana bado, bado ni kijana, si mzee kama alivyosema mwenzangu Walidi, yeye mtu mzima sasa, lakini mimi bado nilikuwa sijazaliwa. Lakini katika nafasi yangu katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA nimetumika kwa kiasi chake na bado naendelea kutumika kwa maelekezo ya Samahatul Mufti. Niseme tu kwamba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti pamoja na baraza kwa ujumla, kwa sababu ndiyo chombo pekee cha Waislamu Tanzania, na kwa uongozi uliotukuka wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tunaona hadhara wa taqaddum, vitu ambavyo havikuwepo kabla, maendeleo makubwa tulionayo sasa. Hapa tulipo, kwa wale ambao wanaijua BAKWATA, ni maajabu yaliyotokea. BAKWATA ambayo watu walikuwa hawako pamoja, amewaleta pamoja. Watu walikuwa hawapendani, hawatazamani vizuri, lakini Mheshimiwa Mufti ameendelea kuwa ni Abu Rahim, ni baba mwenye huruma kwa vijana wake, kwa anawaongoza, anawahurumia, anawasamehe. Ameendelea kuwa ni mlezi na hatimaye leo amelifanya baraza kuwa katika sura ya namna hii. Kwa mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mufti na baraza kwa ujumla, na sisi sote tutaendelea kuliunga BAKWATA, tutaenda kuiunga mkono Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Nilisema siku ile kwamba niko reserve, nimekaa benchi kidogo, lakini mzee ataanza kunifikiria na najua anacheza namba nyingi. Mufti ana wachezaji wengi, na ukikaa vibaya naweza kurudi alafu ukalia. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kwa ulezi wake uliotukuka. Niseme moja kwa niaba ya Mufti. Mheshimiwa Mufti anatarajia kuozesha binti yake Rahma binti Abubakari bin Zubair. Tunayo kamati ya maandalizi ya harusi Mimi nikiwa kama katibu wa kamati hiyo na mwenyekiti akiwa katibu mkuu na mratibu akiwa Sheikh Muharram Pembe. Mheshimiwa Mufti ameniagiza niseme kwamba anawaalika wote tuliohudhuria hapa siku ya tarehe 22. Inawezekana wengine kadi zikawafikia au zikachelewa, lakini kwa hudhuri yenu anawaomba nyote tarehe 22 tuhudhurie katika akidi ya binti yake ambayo itafanyika hapa hapa katika msikiti wa Muhammad Esadis siku ya Ijumaa hiyo, na ratiba zitaanza kuanzia saa 5. Tutakuwa na vijana wetu wa Darul Maarif na wengine mpaka sala ya Ijumaa, na ndoa itafungwa. Na upande wa kina mama pia siku hiyo hiyo, lakini wao watakuwa upande huu, wataendelea na ratiba zao. Kwa hiyo tunaomba sana, Mheshimiwa Mufti anawaalika kama tulivyohudhuria hapa, basi tuhudhurie tarehe 22 katika akidi hiyo ya Rahma binti Abubakari Zubeir. Kwa hiyo tunaomba sana, na huu ndio mwaliko rasmi ambao Mheshimiwa Mufti anautoa kwenu. Ahsantum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.